Na kundi moja la waendesha pikipiki 18, 10 kati yao wakiwa raia wa Uingereza, limemaliza ziara ya siku 10 ya kutoa misaada humu nchini, wakisambaza msaada wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 8. Kwa mujibu wa Said Mabruk, mjumbe mwandamizi wa bodi ya huduma hiyo ya kutoa uhisani, waendesha pikipiki hao walishirikiana na wenzao wa dini ya Kiislamu kutoka Uingereza na kusafiri kutoka Nairobi hadi Meru, Samburu, Garissa na hatimaye Mombasa. Katika safari hiyo walitoa chakula kwa zaidi ya familia 600, kusambaza taulo za hedhi zilizo na uwezo wa kutumika kwa miaka 3, pamoja na kuwapa vijana 4 bajaji ili kuwasaidia kujipatia kipato.
Tukarudi all the way to Tana River County, Kilifi County, Chakama and all the way to Mombasa County. Hii safari imetuchukua takriban siku 10. Katika ile misaada ambayo tulikuwa tumepanga kufikisha, tumefikisha zaidi ya milioni 8 takriban katika thamani ya misaada tuliyopeana, ikiwemo continued sustainability programs ambayo hii ni empowerment program tuliyofanya katika kijiji kimoja kilichoko kule Garissa cha Biobombi, na tumewezesha jamii kuwajengea msingi wa biashara ili waweze kujiendeleza kimaisha.
It's important, I guess, as Muslims for us to be able to help one another. It's important for us to be able to help the communities that are suffering from issues such as lack of water or any issues in terms of access to food. And for us, we feel as though that we, alhamdulillah, by the grace of Allah, we are in the position for us to be able to help and help this community.
An amazing, amazing unity from different parts of Kenya, all coming together for a shared purpose. And what I would say to the public as a takeaway is anything is possible if we work together.